Utata wa kupotea kwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley KVDA Silvanos Tubei umechukua mkondo mpya baada ya mabaki yanayoshukiwa kuwa yake kupatikana kwenye kaburi nyumbani kwake Chepkumum, kaunti ndogo ya Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tubei aliripotiwa kupotea miaka 12 iliyopita. Mabaki hayo yanadaiwa kuonekana na watoto waliokuwa wakiokota kuni katika boma la Tubei. Watoto hao wanadaiwa kuvuta blanketi iliyokuwa imefunika mabaki hayo kutoka ardhini kabla ya mfanyakazi mwenye boma hilo kufahamisha kisha kutoa taarifa kwa polisi. Washukiwa wawili waliwahi kukamatwa wakiwemo mkewe wa pili kuhusiana na kupotea kwa Silvanos, ila wakaachiliwa mwaka 2022 baada ya kukosekana kwa ushahidi wa kutosha. Baada ya kuachiliwa kwake, mkewe wa pili anadaiwa kuondoka nyumbani humo pamoja na mwanawe kwa njia isiyoeleweka. Watoto wawili wa Tubei na mke wa kwanza wanadaiwa kuhamia ughaibuni baada ya kupotea kwa baba yao asionekane tena. Kwa sasa eneo hilo yaliyopatikana mabaki hayo limesalia kufungwa kwa muda hadi idara ya upelelezi ipate idhini ya mahakama kufanya ufukuzi ili kufanya uchunguzi wa DNA kubaini iwapo kweli mabaki hayo ni ya mwili wa Tubei.